Baraka, nuru yenu ikang'ae, maisha yenu yakang'ae, nyota zenu zikang'ae.
Receive blessings. May your light shine. May your light shine.
Pokea double favor in Jesus mighty name.
Stars shine. In the name of
Pokea kibali, pokea nuru.
Receive favor. Receive power.
Wanaendelea kuja, njoo tu, pokea baraka in Jesus mighty name.
Receive blessings. Jina la Yesu.
Amen. Weka tu hapo, nenda kakae. Hamjaguswa na maji, usiondoke. Hamjaguswa, nyosha mkono juu. Hamjaguswa na maji, okay? Pokea baraka. Jesus name. Amen.
Yesu,
Naomba namba 2, 10,000. Simama na wewe njoo.
Number 2, 10,000.
Kimbilia madhabahu.
Run to the altar.
Kimbilia madhabahu.
Run to the altar.
Ukifika anza kuongea na Mungu, inua juu, ongea na Mungu.
Lift it up and speak to God.
Mwambie Bwana, gusa biashara yangu ile, gusa jambo langu lile.
Would you touch my business, touch my area?
Yesu, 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 ndivyo ulivyo.
Njoo mbele.
Yesu, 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 Yesu,
10,000. Njoo madhabahu. 10,000. 10,000. Popote ulipochomoka, njoo madhabahuni.
Wherever you are, come to
ita
Chomoka katikati ya watu, ingia katikati ya madhabahu.
Come in the midst of Enter into the altar.
Yesu, Yesu,
Hallelujah. Namba 5 tunaishia hapo, 5,000. Jiunge na hapa sasa.
Number 5, 5,000.
Na wewe simama, kimbilia madhabahu.
Stand and run to the altar.
5,000.
5,000.
Njoo madhabahuni.
Come to the altar.
Yesu, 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 ndivyo ulivyo. Ita Yesu.
Inua juu, anza kuongea na Mungu. Mwambie Mungu asante kunipa nafasi ya kupeleka injili. Nataka kuona baraka. Inua juu. Baba, nabariki watoto wako wanapeleka injili, nao wakastawi kwa jina la Yesu Kristo.
Father, I bless your children. May they prosper in the name of Jesus.
Mara mia ninakubariki ukastawi.
Hundredfold may they prosper.
Pokea baraka za afya, baraka za mafanikio, kiuchumi mara mia, kibiashara.
Receive blessings and health. Blessings of prosperity. Financially, hundredfold.
Saidia watu, saidia watu. Nataka kusimama nyuma ya watu. Pokea baraka za mara mia, mara mia kibiashara, mara mia kwenye kazi, mara mia kwenye miradi, mara mia kiuchumi, mara mia kwenye maisha, mara mia kwenye miradi.
Receive blessings of hundredfold. Hundredfold in business. Hundredfold at work. Hundredfold projects. Hundredfold in finance. Hundredfold in life. A hundredfold.
Pokea baraka za mara mia, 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 mara mia, mkastawi na kufanikiwa, nuru yenu ikang'ae mara mia, mkastawi na kufanikiwa in Jesus mighty name, in Jesus mighty name.
Receive the blessings of Receive blessings of hundredfold. Receive blessings of hundredfold. Receive blessings of hundredfold. Hundredfold may you prosper and succeed. May your light shine. A hundredfold. May you prosper and succeed.
Amen. Weka tu hapo, nenda mkafanikiwe. Kuna mtu hajaguswa na maji? Pokea, pokea,
Yesu, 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 ndivyo ulivyo.
pokea baraka, pokea kibali, pokea baraka.
Ita Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, wewe Yesu, ndivyo ulivyo.
Amen.
ndivyo ulivyo.
Basi bila kuchelewa, naomba watu wa fungu la 10 tuende kwa spidi kidogo.
Without further ado, 10%, 10% come and stand.
Fungu la 10, njoo usimame.
Yesu, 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 ndivyo ulivyo.
Njoo hapa mbele, fungu la 10.
Unaponya ewe Yesu, wewe Yesu, Yesu, ndivyo ulivyo. Ita Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, ndivyo ulivyo.
unatenda miujiza Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, ndivyo ulivyo.
Yesu, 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 Yesu.
Inua juu,
Lift it up.
inua juu.
Lift it up.
Baba, watoto wako wameleta fungu la 10, na wabariki kibiashara, kiuchumi, kwenye kazi na miradi.
Your children bring their tithing. I bless them in business, finance, at work, and Receive blessings.
Pokea baraka, pokea neema, pokea kufanikiwa.
Receive grace. Receive prosperity.
In Jesus name.
In Jesus' name.
Amen. Nenda mkafanikiwe sana. Kila mtakapokuwa pakawazalie mafanikio. Kila mtakapokuwa pakawazalie utajiri. Kila mnachokifanya kikazae. Wake up.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kuna watu wana shukrani? Njoo mbele. Kwa haraka kidogo. Una shukrani yoyote? Njoo mbele.
Any thanksgiving.
Au partners au tent, njoo mbele. Wakati huu naomba wale wenye maombi 12 shika kabisa.
Hold your 12 prayers.
Inua juu shukrani. Shukrani tu kwanza. Partners subiri. Baba, watoto wako wanakushukuru. Nami ninawabariki kwa shukrani ulioinua.
I bless them.
Shukrani ya mwaka, shukrani ya chochote chowatendea.
There's thanksgiving. Thanksgiving for glory is yours.
Utukufu ni wako Mungu. Watendee zaidi kwa utukufu wako.
May you do it to them all for your glory.
Amen. Wake up. Shukrani, tent usiweke hapo, wala partners usiweke hapo. Watu wa tent na partners subiri. Ni shukrani tu unaweka, tent na partners subiri.
Thanksgiving.
Kama ni partners, inua juu. Partners.
Partners, lift it up.
Baba, watoto wako wanatoa partners, na wabariki kimaisha, mkaone mambo makuu na baraka za partners.
Father, your children, I bless them in life. May you see great things. May
Jesus name. In Jesus name. Njoo hapa. Pokea baraka ya partners, weka tu hapo. Pokea baraka ya partners. Tent inua juu.
lift up.
Tent. Baba, naachilia baraka ya tent.
I release the blessing of 10.
Kila mwanao ambaye amesimama na hiyo tent, baraka zikamwendee.
Every child of yours that is standing for the tent, blessings with them
Tent linapoendelea kubariki watu wengi, maisha yao na uzao wao, baraka hizo zikadumu maisha yao na kwenye vizazi vyao.
as the tent blesses more people. Their lives, their offspring, blessings last to their lives and their offspring.
Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka.
Receive blessings, receive blessings, receive blessings, receive blessings.
Jesus name.
Jina la Yesu.
Kama ni tent, naomba chombo cha tent kiko wapi? Hiki hapa, weka hapo. Hallelujah. Mungu abariki. Nini? Yesu umejivika haki
Na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji.
na uliuponya. Inua juu maombi mawili, maombi 12. Sema Baba, ninaamini utanijibu ndani ya mwaka huu, na majibu naanza kuyapokea kuanzia sasa.
Father, I believe that you answer me within this year. And I start to receive what is.
Naomba maombi haya mbele zako nayaleta, naomba unitendee.
I pray for these prayers. I bring them before you. I ask that you do it.
Nataka kuona majibu kwa jina la Yesu.
I want to see the result in the name of Jesus.
Omba kwa dakika hii.
Pray.
Na wewe ambaye ulikuwa ushaleta, omba na wewe.
If you brought it, pray as well.
Paza sauti ya kuomba. Jesus name. Loose. Kila uchawi toka. Kila pepo hauna nafasi juu yake na juu ya mtoto wake. Toka haraka. Toka haraka. Toka. Ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unafanya nini? Sasa unaharibiwa. Ninakuharibu. Ninakuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Toka. 1, 2, 3. Inua juu. Baba, ninaachilia maombi haya mbele zako Mungu, tunapoyaunganisha kwenye maombi ya usiku wa leo katika madhabahu yako, maombi haya yakajibiwe kwa jina la Yesu.
Father, I release this as we connect to these prayers tonight at your altar. These prayers be answered in the name of Jesus.
Mungu ujibuye kwa moto, Mungu utendaye makuu, ukawajibu watu hawa, kila mmoja na kila mwanaume, kila mwanamke, kila familia walioyaandika, Mungu anakutegemea wewe.
God who answers by fire. God who does great. May you answer these people. Everyone, every man, every woman, every family, everything that is written. God, they depend on you.
Naomba ukayajibu kwa jina la Yesu.
I pray that you answer them in the name of Jesus.
Amen. Mungu ametenda.
God has done it.
Amen. Inua mafuta yako juu.
I lift up your oil.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya, na yaweka wakfu yakatumike na nguvu zako kama point of contact.
Father, I thank you for this oil. I set them apart. Be used by your power as a point of contact.
Mafuta pokea upako, mafuta pokea nguvu za Mungu.
All receive anointing. All receive power of God.
Uwe mafuta ya upako, usiwe mafuta ya kawaida, na kutuma na nguvu za Mungu za miujiza, ishara, maajabu.
Be anointing oil, not a normal oil. I send you the power of God. It's miracle signs and wonders.
Uwe mafuta ya upako, uwe mafuta ya miujiza, matendo makuu yakaonekane na watu wakamjua Mungu na kumwamini Yesu.
Be anointing oil. Be anointing of miracles. Great things to be seen. My God, and believe Christ.
Amen. Inua juu maji yako.
Lift up your water.
Baba, nabariki maji haya na yatuma na nguvu zako kama maji ya upako as a point of contact.
I bless this water. I send it to you. As anointing water, as a point of water, receive anointing.
Maji pokea upako na kuachilia tena upako. Uwe maji ya upako, maisha wengi yakaponywe, familia nyingi zikaponywe.
Release anointing again. And be anointed. Lives of many be healed. Many families be healed.
Maji pokea upako in Jesus name.
Water, receive anointing. Jina la Yesu.
Amen. Shusha.
Put it down.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Pale ulipo, popote ulipo, inamisha kichwa chako.
Where you are, wherever you bow your heads down.
Wewe unayetaka kumpokea Yesu akuokoe, akusamehe, mtakatifu azidi kujitakasa.
You want to receive Christ to forgive and to be more.
Unasema nampokea Yesu leo anisamehe dhambi zangu, nataka nimpokee.
I receive Christ to I want to receive him.
Inua mkono wako wa kulia juu na ufunike macho.
Lift up your right hand.
Sema, Bwana Yesu, naamini ulikufa na kufufuka.
Say, Lord Jesus, I believe you died and rose.
Mungu alikufufua kutoka kwa wafu.
God rose you from the You're the Lord and my Savior.
Wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Naomba unisamehe dhambi zangu, nifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
I ask that you forgive me my sins. Remove from the book of judgment. Write me in the book of life.
Asante kwa kunihamisha kutoka kwenye nguvu za giza na kuniingiza kwenye ufalme wako Bwana.
Thank you for moving me from a power of darkness and bring me into your kingdom, Father.
Katika jina la Yesu nimesamehewa na kuokolewa.
In the name of Jesus, I'm forgiven, I'm saved.
Baba, nabariki watoto wako hawa, ukawalinde kwa jina lako.
I bless you, children.
Amen. Piga Yesu makofi. Nimesema wa mikoani kesho nitahudumia kuanzia saa ngapi? Sehemu kubwa ya watu wa mikoani. Leo ni wale wachache tu ambao wanasema ninaondoka labda leo. Sema amen. Na vile vile watu wote waliokuwa wameandika majina walioachwa Jumamosi, leo nitahudumia. Tuwaishe upako nyumbani.
Mwakilasa.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Arise and Shine TV popote pale ulipo, hakika ibada ya kwanza leo Jumatatu tulivu kabisa, ibada ndivyo imefikia tamati hii leo.
Basi maombi yako yaweke hapo, weka kwenye chombo, waisha upako nyumbani. Kumbuka majira.
Hakika ibada ilikuwa ya baraka, ibada ya uponyaji, ibada ya miujiza, ibada hakika ya shuhuda na matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha ya watu. Kwa hiyo watu sasa hivi wamekwisha kupokea neno la imani, na vile tulivyo katika mwezi huu wa imani na mwaka wa imani, hakika mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Siku hii ya leo watu wako na amani, wako na furaha, wanafurahia uwepo ambao mafuta ya Bwana Mtume na Daktari Boniface Mwamposa Bulldozer. Kwa hiyo wakati huu basi watu wakiwa wanawaisha upako nyumbani, wakifurahia mafundisho, wakifurahia shuhuda, wakifurahia miujiza, hakika mambo yalikuwa ni mazuri mno, manake wamemwona Kristo, wameona mafunuo ya mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa kuja kuokoa maelfu ya watu, watu wa dini zote kutoka sehemu tofauti tofauti. Na leo ni siku ya Jumatatu, siku tulivu kabisa.
Ambapo tunashuhudia leo mpako mafuta Bwana atawaona baadhi ya watu wa mikoani, lakini na wale ambao hakika waliandikisha wiki iliyopita wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika maombi haya ya mkono, basi leo amesema ataanza nao na ndivyo itakavyokuwa. Popote pale ulipo, uko nyumbani, upo mkoani, uko nje ya nchi, unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube channel, Instagram, amini tu Mungu yuko na wewe na atakufungua. Jiungamanishe, ongeza kiwango chako cha imani. Lakini pia ulipo mkoani unatufuatilia kupitia television Arise and Shine, baki hapo hapo, utakwenda kupokea muujiza wako. Unatusikiliza hivi sasa kupitia redio AM24, TIFM, IDFM, Shine FM, Morogoro, Singida. Hakika amini tu Mungu atakwenda kukuonekania. Lakini pia kwa wale walioko Zanzibar, Zenji FM, amini mambo makubwa yanakwenda kutendeka kwako leo hii. Lakini kabla mtumishi wa Mungu hajapanda katika madhabahu kuwahudumia watu waliotoka mikoani na ambao walibakia katika maombi, watu wa Dar es Salaam, nizungumza na baadhi tu ya watu ambao wakati huu wanawaisha upako nyumbani, watuambie neno la leo wamelipokeaje na wanalipi la kuzungumza katika yale matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yao. Mama, hongera kwa kuwepo leo ibadani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mbeya. Kwa kweli neno la leo limenipokea vizuri, limenifungua, limeniponya.
Amina. Pengine utuambie mama, mara yako ya ngapi kufika katika huduma hii?
Ni mara ya tatu.
Mara ya tatu. Kwa mara ya kwanza taarifa ulizipata kupitia chombo gani?
Kwa mara ya kwanza na lenyewe nilipokea vizuri, natamani.
Taarifa za huduma hii ulizipata kupitia wapi? Umetuambia ni mkazi wa Mbeya. Taarifa za huduma hii ulizipata kupitia wapi?
Kwenye TV.
Ndio ukaamua kuja hapa. Unaamini kwamba Mungu atakwenda kubadilisha maisha yako?
Naamini nitaenda kubadilisha maisha, ataenda kubadilisha maisha yangu na ataenda kuyapokea vizuri.
Amina. Una ujumbe gani kwa wanaokutazama sasa hivi? Wapo waliokata tamaa, wana magonjwa, uchumi umewapiga, lakini neno moja tu ambalo na wao watainua viwango vyao vya imani na kuamua kukimbilia madhabahu haya.
Naomba wasikate tamaa, wamwamini Mungu atawaponya.
Naam, asante sana mama na Mungu akubariki. Na mtazamaji, basi inazidi kuwa baraka kweli kweli. Watu wa Mungu wamefurahia mafundisho na wanazidi kufurahia kweli kweli. Wengi wametoka mikoani, wametoka nje ya nchi, wametoka Mbeya. Hakika mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Maanake ukizungumza afu wanakuambia wamefurahia mafundisho ya mtumishi wa Mungu, basi inazidi kuwa baraka kweli kweli. Tunazidi kuzungumza tu kwa uchache huku tukiendelea kumsubiria mpaka mafuta wa Bwana katika maombi haya ya mkono, kuzungumza na watu wa Mungu waliokuwa mahali hapa. Je, wana lipi la kumshukuru Mungu tangu wafahamu madhabahu haya ya Inuka Uangaze? Usishangae wengi tukazungumza nao, wengine akikwambia wametokea Iringa, Tanga, Morogoro, wamefuata neema ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Naam, hongera kwa kuwepo hii leo hapa.
Nashukuru.
Mara yako ya ngapi kuwepo hapa?
Leo mara ya tatu.
Mara ya tatu. Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Goba.
Dodoma.
Goba, Goba.
Goba. Okay, tuambie toka umeanza kufika hapa leo siku ya tatu, ni mabadiliko gani ambayo umeanza kuyaona kwenye maisha yako?
Namshukuru Mungu nilimleta mume wangu, alikuwa anaumwa, naona anaendelea vizuri.
Alikuwa anaumwa nini?
Ugonjwa wa moyo.
Ugonjwa wa moyo. Lakini sasa hivi unavyoona maendeleo yake,
anaendelea vizuri.
Haya, basi na unasubiria kwenda katika maombi ya mkono. Umejipangaje kiimani?
Naamini nitapona. Naamini atakuwa vizuri.
Basi nikutakie baraka njema. Na mtazamaji, tunazidi kuzungumza na watu wa Mungu walioko mahali hapa. Kwa uchache kufahamu wamejipanga vipi katika maombi ya leo na mpako mafuta Bwana Mtume na Daktari Boniface Mwamposa Bulldozer. Madhabahu ya Inuka Uangaze, mtazamaji, yanapatikana katika viwanja vya Kawe jijini Dar es Salaam. Hapa ndipo ambapo mtumishi wa Mungu anapatikana, lakini watu wanakuja hapa wakiwa wanaamini Mungu atakwenda kuwafungua, lakini pia wanaamini kupitia maombi haya ya mkono, kupitia makongamano mbalimbali ya madhabahu haya ya Inuka Uangaze, hakika wanaamini kwamba Mungu anakwenda kubadilisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe mama.
Milele amina.
Hongera kwa kuwepo hapa.
Nashukuru Mungu.
Na wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, naishi Mwananyamala Kisiwani. Nililetwa hapa tangu tarehe 31, lakini sasa nilikuwa na hoi mahututi.
Mpaka na manesi wapo walivyonipokea wakaanza kuniambia kwamba wewe hapa huhitajiki hapa. Nikamwambia hapana. Ndugu zangu wakajibu huku hospitali karudishwa, akakataliwa, kadai hiyo hana ugonjwa.
Lakini ulivyofika hapa sasa, hebu tuambie nini kimebadilika?
Na namshukuru Mungu tangu nimetumia mafuta na maji na mtuma akanigusa siku ya Jumamosi usiku jioni. Naendelea vizuri, kizunguzungu kimeisha. Saa hizi tuna ugonjwa na maumivu.
Okay, umepokea uponyaji. Basi ubarikiwe sana. Umekuja katika maombi ya mkono.
Amina.
Naamini kwamba leo unaondoka mzima kabisa.
Naamini kabisa.
Amina. Basi nikutakie baraka njema.
Amina.
Na mtazamaji, basi wakati huu ni kurejeshe studio moja kwa moja kwa ajili ya kusubiria ibada ya maombi haya ya mkono na mpako mafuta wa Bwana akiwa akiwahudumia baadhi tu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliobakia, lakini pia na watu wa mikoani atapata kuwaona hii leo. Niwashukuru sana, tumekuwa pamoja toka ibada ya hii imeanza ibada ya kwanza na sasa imefikia tamati kwa muda mfupi. Mpako mafuta wa Bwana atakuja kuwahudumia. Mungu awabariki sana. Mimi ni Halima Kiure, niwarejeshe studio kwa matangazo mafupi, lakini endelea kutazama runinga yako Arise and Shine TV, lakini pia redio zako zote za baraka. Mungu analo jambo, mambo yako yanakwenda kubadilika. Saa 3 kamili usiku leo Jumatatu ndio ile siku ambayo mtumishi wa Mungu alisema rasmi leo maombi 12, tukiomba pamoja ukiwa nyumbani kwako, ukufuatia TV, kupitia redio, kupitia mitandao ya kijamii. Muamini Mungu, liko jambo, atakwenda kujibu yote yale ambayo ulikuwa umeandika. Mungu abariki, niwatakie ibada njema. Hivi punde mtumishi wa Mungu atakuja kutuhudumia.
Pata karatasi hiyo. Kwa wewe ambaye umepewa hizi karatasi, usiandike bila maelekezo kama utakuwa hujui. Naomba watu wa mkoani, kama upo mtu wa mkoani ulikuwa na kadi yako, inua tu kadi yako juu, kadi ya PAP, inua juu. Okay, tushushe. Kwa wale ambao walikuwa wameandika, wale ambao walikuwa hawajaandika, andika kama karatasi za mfano zinavyopita kwako. Naomba watenda kazi tusogee. Naomba watenda kazi tuliokuwa tunagawa karatasi, sogea tu hapa mbele.